Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe kanuni za kibiblia za kuweza kukusaidia kama unataka kuishi miaka mingi na heri duniani. Kama unataka kuishi miaka mingi na heri duniani. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura hii ya 34 mstari wa 15, amini kuanzia wa 12 mpaka 15. Hii ni kanuni inayoweza kukusaidia kama unataka kuishi miaka mingi, lakini pia na kuona uzima kwenye maisha yako. Maandiko yanasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima au apendaye siku nyingi apate kuona mema? Mstari wa 12, Zaburi 34. Maandiko yanasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Majibu yake tunaona Yesu anasema, kwanza uzuie ulimi wako na mabaya, cha kwanza. Cha pili, na midomo yako na kusema hila, kwa kwamba ulimi wako usiseme mabaya. Alafu cha pili, midomo yako isiseme hila. Lakini cha tatu anasema uache mabaya ukatende mema. Hicho ni kitu cha tatu. Kanuni ya nne anakwambia mtafute amani ukaifuatie, yani uitafute amani na kuifuatia. Kwa nini ufanye hayo? Mstari wa 15 sura ya 34 anasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Unaona? Kwa hiyo ili tuweze kuishi maisha marefu yenye uzima, yenye kuona mema, cha kwanza uzuie mdomo wako, ulimi wako usiseme mabaya, midomo yako isiseme hila. Tatu, uache mabaya ukatende mema. Nne, tafuta amani na ukaifuatie. Hapo ndipo macho ya Bwana yatakuelekea, kwa sababu macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikia kilio chao. Hizo ni kanuni ambazo ni kibiblia. Kwa hiyo ukifata hayo utaanza kuona mema yakitokea kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.